Amesema MNEC, nenda katume salamu unakoenda, waambie Mbeya ninawapenda sana, kwa sababu mimi ndio nakuwa kwenye kikao cha chama na yeye mwenyewe amesema huna namna ya kukwepa, lazima utume salamu zangu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mwenyekiti wetu wa chama taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, pokeeni salamu zake za upendo. Nimwambia nenda kuongea na ewe walime ndoka ndio. Amesema nenda waambieni wakulima wako salama. Wako salama na mbolea ipo na itakuja, na ruzuku ataendelea kuweka hela zake mpate mbolea kwa ruzuku. Kwa bado tutalima kwa bei ya chini, na rais ana upendo sana na wakulima, ana upendo na wafanyakazi, ana upendo na wafanyabiashara. Sasa kwa sababu huku tuko ukanda wa tunaolima, amesema niwahakikishie kwamba kipindi cha kilimo chote hakuna atakayesumbuka habari za mbolea. Kwa mlime mbolea wenza, mlime mbolea inakuja ile ile ya bei ya ruzuku. Mheshimiwa Rais ametupa mbolea ya kutosha na ameshusha mbolea ile. Ukisema ruzuku, Rais ameweka hela pale ili sisi wakulima tulime. Kama uko unalima eka moja, ulime eka 3, 5, muwe na vyakula vya kutosha. Tumshangilie Daktari Samia. Kwa akasema unaenda huko waambie serikali ya CCM ambayo inaongozwa na mie mlionipa kazi hiyo, wewe kama mwakilishi pale, mkuu wa chama pale, nenda kawaambie ujumbe wangu kama mwenyekiti kwamba ninawapenda wana Mbeya wote na naamini siwezi kulala bila kutatua changamoto za wana Mbeya. Pigeni makofi. Na nyinyi sasa kazi yenu, mwende mabalozi wenye viti wa tawi mkaseme huu ujumbe kwa watu wetu kule chini. Sawa jamani? Tumeni ujumbe wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ataleta na ameshaweka ruzuku kwenye mbolea yetu, tutalima kwa kujidai. Kilimo ni utajiri, kilimo ni biashara, si ndivyo? Kilimo hapa mimi nakujaga hapa nakutaga maviazi yanasombwa hapa, si ndivyo? Sasa bila Rais Samia kuweka mbolea tungehangaika sana, si ndivyo? Kwa nataka niwahakikishie Mama Samia, kazi yenu ni moja, 2025 mgombea wetu sisi wa urais ambaye tunamuombea afya njema, shafika 2025 tunamgombea mmoja tu wa urais anaita Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana hivi vyeo tutaviacha mjini hapa. Kwa hiyo wewe unatafuta sukari za nini? Kwa hiyo wewe furahi, endelea kuchapa kazi. Mungu amekupa nafasi uwatumikie watu kwa hekima, kwa busara, kwa furaha. Tengeneza furaha kwa watu wengi. Tumeelewana jamani? Kwa na nyinyi huko sasa msiminyane minyane. Umepata, shukuru Mungu. Umekosa, shukuru Mungu. Usianze kukaa huko omba se wia umwela omuyanga umwela. Nata unaanza zipanda mwitwe kabla hata somweli hata nani ibisado bibe. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, uongozi ni busara, uongozi ni hekima, uongozi ni maono, ni uongozi sio hasira, sio msiwe na hasira, msiwe na msiwe na vitu moyoni. Kiongozi wote ambaye ana vitu moyoni yani mimi kwa umri wangu huu, mimi ni mfanyabiashara, ende shemaliziane basi eti nimweke Juma tumboni. We! Mimi sina huo muda. Nataka viongozi wa kusema jambo wanalosema ndani ya vikao, ndani ya mkiwa nje huku kiwe kitu hiki mmetofautiana jambo, ita vikao, ita Sisi tumefundishwa.
Vikao.
Mwalimu Nyerere alisema, alikuwa anajifungia kwenye vikao hata mpaka saa 9 usiku, wanamaliza majambo lao, wakitoka nje wanakuwa wote ni wa chama cha. Kwa hiyo nataka niwafundishe uzalendo kwanza wa kupendana, wa sio dili kumpiga shoti mwenzako.
Sio dili kumsemea mwenzako mabaya, sawa? Mganja yanje mambo ga hovyo hovyo abantu, sawa? Tindi tili familia wemu.